Yes bwana, leo ni tarehe 8 mwezi wa 3 mwaka ni 2025, siku ambayo tulisubiri sana kwamba itakuwa ni dabi ya Kariakoo, Simba Sports Club dhidi ya Young Africans. Yeah, Young Africans ilikuwa ni mwenyeji, lakini tumeona kabisa mchezo umeweza kuahirishwa kwamba leo hautakuwepo. Sasa nami TV nikasema ngoja nitinge hapa kwa ajili ya kuzungumza na washikaji ambao wao ni mashabiki wa Simba na Yanga, wao wanasema nini kuelekea huu mchezo ambao umeahirishwa, wanaambia ni TFF, lakini vile vile bodi ya ligi ya hapa nchini Tanzania. Na hapa ni mashabiki ambao unazungumza nao. Bwana, mambo vipi brother?
Fresh na pia.
Uko vizuri?
Ah, good good bwana.
Naona kazi inaenda.
Kazi zinaenda bwana.
Bwana, leo ni tarehe 8. Tumeona dabi mpaka sasa hivi ni saa 12 hivi, lakini mambo hayaeleweki eleweki. Tumesikia kwamba TFF wamesema kwamba hii ngoma haipo. Wewe unasemaje kuhusiana na hii swala?
Ah, mimi mwenyewe nimechoka sana kwa sababu nilichotarajia leo Simba na Yanga, alafu nishaika nguvu kubwa kuangalia mpira, nimevunja ratiba kibao na kuna watu uwanja wa Taifa wamejaa, wametoka sehemu mbalimbali. Walichotegemea wao kuja kuangalia game, alafu wanaenda kuangalia game pale wanaambiwa game limegairishwa. Kwa hiyo bodi ya ligi tuseme wawe makini katika hivi vilabu viwili. Yaani wasipende kutolea kipaumbele kwa vilabu viwili. Kwanza waweke mambo yao sawa sawa kwa mchezo, kwa sababu watu wanapoteza gharama nyingi. Kama hivi leo mtu anatoka taarifa saa 6 mechi inagairishwa. Ukicheki watu wametoka mikoani. Alafu kingine kila siku mambo yanavijirudia. Hii trip ya pili. Mara kwanza ilikuwa hivi hivi, mara pili. Kwa hiyo mimi nachopenda labda wawe makini tu kwa mpangilio wao hizi mechi za Simba na Yanga.
Wewe ni Simba au Yanga?
Mimi ni Simba.
Bwana, jana tumeona umeingia kupiga mazoezi kama saa 1 hivi usiku, ndio vurugu eneo yote ndio yametokea hapo. Wewe unadhani kwamba Simba walikuwa hawajapata muda mrefu wa kujiandaa?
Ah, unajua nini? Vitu kama hivi hapa hivi na hizi mechi wengi wao kuna mambo ya ushiriki. Lakini kiukweli mpira hautakiwi hivyo. Mpira ni mchezo wa wazi. Umeelewa? Kama ukiona umezidiwa basi ndio matokeo ya mchezo. Hauwezi eti ukasema eti mimi nimefunga kwa sababu ya naniliu. Uwezo tu. Mimi kwangu
Basi narudi hapo. Brother, mambo vipi?
Safi, niambie baba.
Mbona kinyonge sana?
Ah, mwanangu lazima tuwe kibao kinyonge.
Gusachia au ndo Au sio?
Mimi bwana gusa achia twende mbele. Eh,
Leo ngoma imeahirishwa kabisa hiyo.
Ndio imeahirishwa. Lakini vile vile wote tunashangaa na tukija kuangalia kwenye upande wa hii ni mara ya pili sasa kwenye uongozi wa Wallace Karia. Maana sisi tunazungumzia hao kwa sababu hao ndio viongozi wetu. Na ndio tumewachagua mao, tumewapa dhamana kwa ajili ya kutuendesha michezo. Sasa wanapofanya vitu kama hivi, watu kama hivi wametoka sababu kama ndio walivyosema mtani wangu hapa, watu wametoa nini? Watu wamewasukuma huko, ndio watani zetu wameuza hadi ng'ombe kwa ajili ya kuja huku. Mtu tokea juzi yupo huko. Ni sawa vizuri na familia yake. Watu wamesikia kina Emmanuel huko wametoka huko Uganda wamekuja kutazama dabi zinatazama na watu. Sasa leo kama Tanzania, unaona bwana, leo hii mpira wetu juzi tumetangaziwa kwamba unakuwa leo kwa kwenye kama hivi kila siku mizengo mizengo mara imetokea hivi, si habari za Simba na Yanga ila ifa. Sasa basi sisi tunaomba kitu kimoja. Bodi, yani kiufupi, bodi ya ligi pamoja na TFF wamechemka. Huo ndio uhalisia.
Wamechemka kabisa.
Wamechemka kwa sababu vipi? Vitu kama hivi vinakuwa kwanza tu usikie matokeo kama haya yanatokea tokea. Hii imetokea mara ya pili. Unasema vizuri? Wewe shahidi. Hizo kwenye dabi tunazungumzia tu dabi. Wacha sijui dabi sijui Yanga na Kagera msimu ulioisha ule Simba na Kagera waliahirisha sijui imefanyaje sijui nini alikuwa anaumwa mafua sijui nani. Mnaona vizuri? Chemaloni. Mnaona vizuri? Hii inarudia tena mara ya pili sasa. Kwa hiyo sasa mimi sisi tunachoomba kitu kimoja, watu wanatupa gharama. Wasichukulia wao na vitambi vyao wametulia huko maofisini wanakula tu. Watu wametupa gharama zao. Unasema vizuri? Wametoa sisi wengine vibanda umiza kwa sababu mambo kama sio hatuwezi kwenda. Unaona vizuri? Na mwenyewe sisi wenyewe ndio mashabiki. Wao siwezi mimi leo hii nikatoka na sisi tunaumia, sisi mashabiki ndio tunaumia. Wala ndio chukua mishahara yao, ndio maana ndio ni vitambi. Unaona vizuri? Sasa leo mtu kaaga kwenye familia yake katupa karibuni milioni 1 kwa ajili ya nini? Watu
Ila wamesema kwamba Yanga mlikuwa mmeshachungulia eti mkaona kwamba ikoje?
Yaani habari ya kuchungulia hiyo mpira, yani sisi tunazungumzia sports, umeelewa vizuri? Habari ya kuchungulia hizi sio habari ya upande wa pili kwa wanaoamini. Lakini sisi tunachotakiwa kwamba mechi ichezwe. Umeelewa vizuri? Alafu kama kuna madudu yao sijui nini, wakae ndio baadaye waadhibiwe kama kuna mtu alifunga geti sijui alifanyaje. Umeelewa vizuri? Lakini uzembe unakuja moja kwa moja kwa nini, yani kwa TFF pamoja na bodi ya ligi, kwa sababu inavyosemekana za chini kwamba wale kwa yani TFF, yani bodi ya ligi haikuwasiliana na kamishna wa uwanja. Tunaelewana vizuri kwamba bwana kuna watu wanakuja muda fulani kufanya mazoezi. Tunaelewana vizuri. Taarifa haikutokea, ndio hiyo habari zilizokuwepo za chini chini zinazozagaa ambazo mitandaoni zina. Sasa basi tunaomba wanaosimamia wenye dhamana tuliowachagua kwa ajili ya kusimamia michezo yetu. Leo usiwezi ukasema leo hii ligi inakuwa kwa makanjanja kama haya. Mnisoma vizuri. Watu leo hii dabi imeahirishwa mara ya pili, tayari watu wana nini? Sasa basi Tunaomba kitu kimoja, wasimamie kama sisi ndio wao ndio zamani tumewakabidhi zamani wao wajitahidi kwa makini.
Nakubali, nakubali. Ngoja nije kwa jamaa. Oh, mambo vipi bro?
Safi kaka, habari?
Uko vizuri?
Uko vizuri kabisa.
Bwana, mbona kinyonge sana? Simba au Yanga?
Kinyonge, mimi ni shabiki wa Simba damu.
Damu kabisa.
Ehe, kinyonge kwamba siku ya leo ya Jumamosi tarehe 8 tulijiandaa na derby kuiangalia, umeona, ili tujue kwamba nani anatoka na ubingwa, nani anatoka na ushindi na nani anatoka analia. Lakini tumepata taarifa kwamba Simba Sports Club wametoka muda saa 12 kwenda kufanya mazoezi pale uwanja Benjamin William Mkapa, lakini wamekuta na mazengwe, makamanda wa Yanga wapo getini, umeona, wakiwa wakiwazuia basi la Simba lisiingie uwanjani. Vigezo na masharti wanasema kwamba kuna basi la BM lina wazee, umeona, kuna basi la BM lina wazee.
Hao wazee wa nini hao?
Anasema hiyo ni kamati ya ufundi ya Simba Sports Club. Sasa tunashangaa wale wazee ndio wanacheza mpira ama ndio Simba anacheza mpira? Umeona, kawaida kwamba waache watu waingie mazoezini, wafanye mazoezi, ndio kisheria ilivyo. Lakini sasa tumechoka. Hii tipu ya tatu hii, tipu ya kwanza ilikuwa Pamba Jiji, hivyo hivyo Simba alienda kule tukawekewa mizengwe, umeona, ndio tukaingia za mpira. Tipu ya pili kwa KMC hapo hapo, umeona, kinafika hapo Simba namba wanasema kwamba hatuna taarifa kwamba Simba leo wana mechi, umeona, lakini mwisho wa siku tumecheza tukapata ushindi. Hii sasa mara ya tatu, umeona, na sheria kwamba timu ifanye mazoezi kabla ya mechi. Sasa shangaa wanasema hakuna kuingia, kuna wazee kwenye
Bana, basi fresh, hamna noma.
Poa poa kaka.
Kaka vipi? Bwana kwema.